Bonyeza hapo. Mkuu wa kazi, mambo vipi?
Safi safi safi
Tulifanya interview moja ndefu sana kuhusiana na maisha ugaibuni.
kabisa.
Umeishi katika jiji la Geneva, jiji kubwa sana duniani. Umeishi Switzerland kwa miaka zaidi ya 10 na 14 to be exact, si ndio hivyo?
14 almost, yeah, ndiyo kabisa.
Karibu sana tena katika EBM.
Asante sana kaka, asante. Nimefurahi sana kukuona baada ya muda. Kwa mara ya mwisho tulikutana
Tulifanya interview kwa 2021, 21, kwa 2021.
21, kama miaka miwili iliyopita.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kudondosha ndoto nyingine mno.
Nondo nyingine.
Lakini ile pale tulikuwa tunazungumzia maisha ya ugaibuni. Wewe uliendaje na maisha ya ugaibuni hasa ya Ulaya kwa ujumla wake? Hii itakuwa kidogo ni tofauti. Hii hapa inaenda kuweka base ambayo kuna mabadiliko umeyafanya katika familia yako, ambapo baada ya kuishi miaka 14 Switzerland unaishi sasa hivi Tanzania.
Kabisa.
Sasa sisi watu wa ugaibuni wengi wetu tunataka kujaribu kwa namna moja nyingine kwamba siku moja nitarudi Tanzania nchini kwangu niweze kuishi. Sasa kuna maswali mengi sana ambapo wewe sasa utaweza kuwasaidia watu wengi ambao wana mawazo hayo na changamoto na mafanikio na kila kitu humu ndani. Sasa kabla tujaanza na hiyo sehemu, tuanze tu haraka haraka. Umeishi miaka 14 Switzerland. Uliendaje kwa Switzerland kwanza?
Switzerland nilienda kama ufadhili, scholarship.
Kwa scholarship.
Baada tulipomaliza hapo Mlimani, mimi na wewe tulikuwa pamoja, nikawa nimeondoka.
Ndio. Hatukutana barabarani sisi.
Hatukutana barabarani. Tumetoka mbali sana. Kwa hiyo siku ukiona yes, tumetoka mbali. Kwa hiyo nilipotoka hapo Mlimani nikawa nimeenda Dodoma. Dodoma nimefanya masters UDOM.
UDOM.
Wakati naingia sasa kufanya research ile part ya pili nikapata scholarship ya kwenda Switzerland. Kwa hiyo nikawa nimeondoka nikaenda kwa ajili ya kusoma.
Ndio.
Kwa hiyo ni tangu mwaka huo nimeondoka nimeenda kusoma, nikawa sasa nimekaa miaka hiyo yote. Nimemaliza kusoma nikaenda kufanya mazoezi kwa vitendo ambayo ndo inaitwa practical training au internship.
Yeah.
Nimefanya mazoezi kwa vitendo ubalozini kwetu. Uwakilishi wa kudumu wa Tanzania
Yeah. Kuna tofauti wa vitu viwili watu lazima vifahamu.
kabisa kabisa.
Kuna ubalozi kama kawaida unapokuwa na makao makuu ya UN, kuna utofauti.
Sawa sawa. Kuna utofauti.
Kuna mabalozi wawili.
Ndio.
Mmoja ni huyu wa nchi ya kawaida na mwingine ni upande wa UN.
Yes. Na kwa upande wa Switzerland kule hatuna balozi anayewakilisha nchi. Ni wawakilishi wote wa kudumu, ni mwakilishi wa kudumu ambaye anawakilisha taifa letu la Tanzania katika ofisi za Umoja wa Mataifa mjini Geneva na hata Vienna kwa wakati mmoja walikuwepo. Kwa sasa hivi tunao ubalozi tena wa Vienna.
Yeah. Wa Vienna. Na ambapo unapozungumzia Vienna sasa hivi classmate wetu Elizabeth Rutunga yupo Vienna sasa hivi.
Lakini kabla hapo Witunga. Tena nimepata, alikuwa Addis Ethiopia.
Ndio amehamia ku Vienna. Alikuwa hapo Ethiopia. Yeah.
Amehamishwa, ndio.
Yeah, yuko Vienna. Anapigwa na baridi huko nilikuwa naongea naye.
Safi sana. Safi sana.
Yeah.
Jambo zuri sana.
Kwa Kiingereza hiyo inaitwaje? Permanent Mission of what? Yaani kikawaida kuna jina moja la
Kwa kawaida wanasema the permanent mission, kwa mfano kwa Tanzania wanasema the permanent mission of the United Republic of Tanzania to the UN offices in Geneva and Vienna kabla.
yeah.
Lakini sasa hivi nani, kwa sababu kuna ofisi nyingine Vienna, nadhani watakuwa na nani nyingine. Kwa hiyo lakini ni kwa ofisi za Umoja Mataifa zilizoko mjini Geneva nchini Switzerland. Kwa hiyo anayekuwepo pale ndo anakuwa mwakilishi wa kudumu, balozi na mwakilishi wa kudumu. Lakini mabalozi wengine ambao tunaweza kusema ni balozi yule anayetuwakilisha anayewakilisha Tanzania katika nchi nyingine, anayeshughulikia mahusiano ya Tanzania na nchi nyingine. Kwa mfano kwa Marekani tuna mwakilishi wa kudumu anayetuwakilisha katika Umoja Mataifa, ofisi za Umoja Mataifa mjini New York,
Alafu kuna balozi ambayo yuko DC.
DC. Sawa sawa.
Yeah.
Ndio utofauti wake.
Wewe umekaa miaka 14 kule. Kwa hiyo familia yako ni ya kutoka Bongo au ulifunga ndoa huko huko kwamba wajui?
Mimi nilifunga ndoa. Samahani, nilifunga ndoa huko huko. Nilifunga ndoa huko huko na familia yangu sasa hivi iko hapa, na nilikutana na mwenza wangu chuo. Kwa hiyo nikawa najikuta mtu unayefahamiana naye kwa muda mrefu na labda unampenda, kuna mambo vitu vingi mnaendana.
Yeah.
Kwa hiyo nikafunga ndoa huko huko na watoto wangu wote wawili wamezaliwa Geneva, lakini sasa hivi sasa ndo tuko hapa rasmi hapa Tanzania.
Okay. Tumeongea mambo yote, watu hatujataja jina lako kwanza, tukiamini kwamba kila mtu obviously ataenda kuangalia video ya kwanza kukufahamu. Kwa mtu ambaye anataka kufahamu jina lako ni nani na origin ya wewe hapa Tanzania ni ipi, kwa sababu hiyo hapo ina foundation ya baadhi ya vitu ambavyo nitakuuliza mbeleni.
Mimi ni Lameck Kumbuka Justin.
Ndio.
Kwa hiyo wengi sana wananiita Justin kwa sababu ndio jina la baba ambalo tena tumeasimisha sasa ikawa kama jina la familia.
Ndio.
Kumbuka jina la katikati, Lameck jina langu la ubatizo. Lakini kuna jina la nyumbani sana wanaita Laja. Na mimi ni Mhangaza, Mhangaza wa Ngara. Sijui kama
Yeah, Ngara. Yeah. Watu wa Ngara, Bukoba, Waha ni zoni moja.
ni zoni moja, kanda ya ziwa kule.
Yeah. Yeah.
Naona nyinyi mnatupa migebuka na sisi tunawapa samaki wetu wa Mwanza kule.
Yeah.
Naona. Kwa hiyo nyumbani kwangu ni huko na ndo nilikozaliwa, nikasomea huko huko, baadaye nikaenda high school Milambo Tabora, nikaja chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikaenda Dodoma kabla ya kwenda Uswisi.
Shule ya Milambo kuna Tabora Boys afu wanatega shule ya wanaume.
Sisi wanaume alafu wale ni boys.
Alafu wale ni boys.
Na kuna watu wanakumbuka tulikuwa na yani sijui kama ni competition fulani, lakini tulikuwa kama na ushindani fulani kwa sababu watu walioko karibu yetu walikuwa ni Tabora Girls.
Yeah. Yeah, wote mna
Kwa hiyo Tabora Girls ile kujiita wanaume, tutaka Tabora Girls waone kama hawa ni watoto.
yeah.
Wanaume ndo sisi, ndo wanaweza wakatuangalia sisi ndo wakubwa.
Yeah. Hiyo vita ni ndefu hiyo, mbicha haishi.
Lakini ndefu mna sijui kama imeisha mpaka leo.
Ah, hiyo haishi ile.
Haishi.
Ya ile itaendelea. Sasa na umemesha hapa sasa hivi unaishi Tanzania.
Ndio.
Kwa haraka haraka. Umefukuzwa huko mzee au umekuwaje? Maana mtu anajiuliza hapa, umeondoka Geneva umerudi Bongo. Hivyo sasa nyumbani kumenoga. Lakini kuuliza swali la kizushi, umefukuzwa huko au ulikuwa illegal umerudishwa umekuwa deported mkuu?
Nimerudisha moja kwa moja, rudisha. Ya, swali zuri sana, ni swali zuri sana. Yani halafu huwezi kuamini wakati nakuja ni mwaka ambao nilipokea barua mimi na mke wangu kupewa makazi ya kudumu huko. Yaani niwe mkazi wa kudumu kwa sababu nimekaa miaka yote.
Ndio.
Kwa hiyo inafika muda wanataka kukupa sasa kibali cha kuishi.
Ndio.
Barua. Yaani nimeipokea leo, nadhani wiki ijayo ndo nilikuwa tunahamahama. Kwa hiyo mimi kuna marafiki zangu mpaka wakaniuliza akasema, yani wewe leo hii umekaa miaka yote umefanya kazi UN, una kila kitu na nini, unaacha makazi ya kudumu, watoto wako wangeweza kusoma shule nzuri bila matatizo na kila kitu, halafu unaamua kuondoka unarudi Tanzania.
Ndio.
Nikwambia ni vipaumbele tofauti.
Ndio.
Mungu alinipa hiyo fursa, nimeenda nikajifunza lugha tofauti, nikajifunza tamaduni tofauti, nikajifunza mila na desturi tofauti. Sasa hivi ni wakati mimi wa kurudisha sasa, si tu kwenye nchi yangu, lakini kwa ajili ya familia yangu. Kwa hiyo nilikuja hapa kwa sababu kuu mbili. Moja, kuweza kuangalia ni namna gani naweza nikachangia nchi yangu maendeleo yake kwa ule uelewa na niliyoupata na elimu niliyoipata na uzoefu na exposure niliyoipata. Lakini pili, kutoa fursa kwa familia. Kutoa fursa kwa familia maana yake kwa watoto wangu na mke wangu. Na kwa nini nasema ni kutoa fursa? Mimi nimeenda kule, nilikuwa na fursa ya aidha ya kukaa kule au kukaa Tanzania. Lakini kama mtoto wangu amezaliwa hapo Geneva, akakulia hapo na nisimlete hapa kuishi, kuna kitu nimemnyima na nitajiona mdeni sana.
Kuna kitu umemnyima.
Kwa hiyo kama ningeendelea kukaa kule ningejiona mdeni kwa nchi yangu, kwa sababu sidhani kama baadhi ya vitu nilivyovipata ni kwa sababu pia ya misingi tuliyojengewa na taifa letu.
Ndio.
Tukafika huko, wewe unafahamu kwamba Watanzania tuna sifa ya kipekee kwa huko. Ni tofauti kumsimamisha Mtanzania au kumsimamisha Mnigeria.
Ndio.
Ni tofauti tunavyopokelewa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu waasisi wa taifa hili walijenga mambo mazuri ambayo penginepo na sisi tunaweza tukatoa huko kwa mbeleni. Lakini pili, mwanangu afike hapa, watoto wangu wawili wafike hapa, waujue utamaduni. Watoto wangu wakiwa wanazaliwa walikuwa na passport. Naona wana passport ya huko, tena ningetaka wangekuwa na passport tatu tofauti.
Ndio.
Passport ya mama yao, passport ya Uswisi na passport ya Tanzania.
Ndio.
Lakini walichukua mama yao na passport ya Tanzania. Lakini kwangu mimi utaifa ni zaidi ya passport.
Au ni makaratasi yanamsaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
No, ni makaratasi tu. Kwa hiyo akikulia kule akaja kufika hapa kwamba ana passport ya Kitanzania, lakini hawezi kuongea hata lugha kwa ufasaha.
Hata mandazi ya juu au vitumbua.
Hayajui mandazi, vitumbua havijui. Unamtuma, hawezi kwenda gengeni akapiga story na muuza genge. Unaona, hawezi kufurahia maisha ya Tanzania. Lazima aje aishi hapa walau miaka 5 au 10, ajue lugha, ajue utamaduni, aweze kuinteract na watu wa hapa na pale, aweze kuwa mmoja wao.
Maana yake inampa fursa nyingine katika international stage kuwa more competitive kuliko ni kukutana na mtu wa pale ambaye tu ana culture moja, ana background moja.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa. Kwa sababu kwa sasa hivi wanangu Kiswahili sasa hivi ukikutana nao, si utakuja nyumbani, ukikutana nao yani ni miezi mingapi tu tangu tuko hapa, miezi kama 4, lakini wanaongea Kiswahili.
Yeah.
Wanaongea Kiswahili kabisa, wanaongea vizuri. Kwa hiyo wataongea Kiswahili, wanaongea Kiingereza, wanaongea Kifaransa, wanaongea Kijerumani. Unaona? Kwa hiyo tayari kwa lugha nimewapa tayari urithi wa lugha. Lakini kwa utamaduni wanaweza wakafika hapa wakaweza kuongea na watu, wakaenda dukani, akienda kusuka au kunyoa saluni akaongea na mtu, akawa ni sehemu ya jamii. Akienda Uswisi atakuwa ni sehemu ya jamii, akienda Ujerumani atakuwa ni sehemu ya jamii, akienda sehemu yote ile atakuwa ni sehemu, kwamba anaongea lugha zote, anaujua utamaduni wote. Hii ndio nafasi niliyoipata kwamba niko Uswisi, lakini kama nikijisikia kurudi nyumbani nitarudi nyumbani. Lakini mtoto wangu kama akikulia Uswisi, akawa kila kitu anafanya Uswisi, hata kama siku akijisikia kwamba hataki kukaa Uswisi, anakuwa na sita kurudi nyumbani kwa sababu hapajui. Baba yangu ni Mtanzania lakini hajawahi, sijawahi, yani tunakuja, unajua hizi za kuja, unakaa wiki mbili unaondoka, wiki moja unaondoka, mwezi mmoja unaondoka, inaishia tu kuzunguka zunguka, haujakaa, haujampa ule utamaduni.
Ndio hivyo. Wiki moja
Kwa kwangu mimi nilitaka kwanza nifute hilo deni.
ndio.
Deni la, naweza kusema deni la taifa, kwamba na mimi kuna kitu naweza nikachangia. Simaanishi kwamba wanaokaa kule hawachangii, hata nilipokuwa kule nilikuwa nachangia, lakini kuna namna fulani ya kuchangia kwa sababu unakaa hapa, lakini deni la familia la wanangu, kwamba siku moja wasije wakasema baba alitunyima ule utamaduni, ule utajiri wa utamaduni na fursa. Kwa hiyo kuna fursa zishapatikana na sasa hivi nikasema niwape fursa watoto tena.
Kuna maswali nitakuja kukuuliza, especially ndio maana nauliza asili yako na mambo mengineyo, kwa sababu kuna misingi ya kifamilia ambayo tutakuwa ndio center hii topic, kwa sababu mimi nakufahamu vizuri na ninajua kabisa decision ya kuja Tanzania imebase sana katika familia zaidi na masuala mengine ya kiprofession zaidi.
Sawa sawa. Kabisa. Kabisa kabisa.
Ukiwa katika Geneva kwanza, ulikuwa unafanya kazi Umoja Mataifa au mataifa makubwa ya UN.
Ndio ndio.
Sasa kwa haraka haraka, wewe katika huo Umoja Mataifa ulifanya majukumu gani katika level ipi?
Mimi nimefanya kazi katika level mbili. Moja ilikuwa ni level ya kama mtaalam expert. Kwa nikiwa UN nimekuwa expert wa biashara za kimataifa na sheria za biashara za kimataifa.
Ndio.
Expert international trade and trade law. Nimefanya kazi hizo na nilikuwa nafanya na miradi ambayo iko katika nchi zinazoendelea na nchi ambazo zina maendeleo, wanaisema ni least developed countries and developing countries, LDC and developing countries. Kwa hiyo nilikuwa kwenye miradi hiyo, na miradi mingi ilikuwa ni sheria za biashara, mambo ya ushindani, sheria za ushindani. Lakini sehemu nyingine niliyotumikia ni kuna shirika la kimataifa ambalo linafanya kazi karibu sana na shirika la kazi duniani, ni sehemu pia ya UN. Niliteuliwa kuwa mshauri wa masuala ya biashara na ajira kwa upande wa bara la Afrika. Kwa hiyo pale nilikuwa na nchi 43, nina coordinate sana sana.
Na ulikuwa unasafiri sana nakumbuka.
Yaani wakati mwingine unafika airport, unampigia simu wife, niletee begi lingine la nguo kwa sababu nguo nilizonazo zibadilishwe, nimeitwa tena naondoka. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa natoka Nigeria, Abuja, nimefika tu boss anakuambia tuna high level panel Marekani, mimi siwezi kwenda New York. Kwa hiyo naomba tafadhali uende huko, na kuna ndege ya muda huo huo tumeweza kubuki, tafadhali naomba unisaidie. Bosi akisema tafadhali ni ile ni amri.
Yeah.
Na kibarua unakipenda. Nilitaka yani hapo nilikuwa nimetoka Abuja Nigeria, nimefurahi, nataka sasa niingie ndege familia Unaona, nikampigia na ndege ilikuwa saa 4, nilikuwa nimefika pale saa 8.
Umeshajiandaa kwamba naenda nyumbani nalala leo, familia nini?
Kwa hiyo nikafika nyumbani, nikakaa kidogo na familia, nikarudi tena. Unaona, airport, nikaondoka nikaenda Marekani. Kwa hiyo yani ni maisha hayo ambayo yanakuwa na changamoto lakini yanafundisha pia. Unaona, ugali unaingia mezani, unaona, ndo changamoto zinakuwepo.
Yeah. Kielimu una bachelor Political Science International Relations.
Ndio ndio.
Una masters ambao ulisoma UDOM, lakini ukasoma masters nyingine ya sheria upande wa katika nchi ya Switzerland.
Ya sheria. Switzerland.
Then katika majukumu uliyoyafanya upande wa Switzerland yalikuwa miongoni mwa mengineyo yana attachment fulani na kurepresent nchi ya Tanzania.
Kabisa kabisa.
Ni majukumu hata kama usipotaka kuzungumzia kiundani, jinsi gani ulivyoshirikiana na ubalozi au hiyo permanent mission katika kuhakikisha kwamba unatuwakilisha Tanzania vizuri.
Kushirikiana of course unakuwa hauwakilishi kwa sababu hujateuliwa na rais wala hujateuliwa na nchi, lakini kabisa kabisa lobbying.
Hujateuliwa, lakini kuna ile behind the scene, kuna lobbying fulani, kuna mambo ambayo unakuwa unashirikiana na watu.
Yeah, yes. Lakini katika uwakilishi wa nchi kimsingi na kitaratibu, Watu wote wa Tanzania wote walioko nje ya nchi wanatuwakilisha kwa namna moja nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo ukisikia kuna wanafunzi wanaosoma China, wale ni wawakilishi wa Tanzania.
Yeah.
Kwa wewe uko Marekani, wewe ni mwakilishi wa Tanzania Marekani.
Yeah.
Kwa sababu ukikutana na mtu ukamwambia wewe ni Mtanzania, tayari umewakilisha Tanzania. Penginepo huyo mtu hajawahi kusikia Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kazi nilizozifanya, kwanza ninaweza kusema nilikuwa naiwakilisha Tanzania kama Mtanzania ambaye ninaishi kule, lakini pia kazi zangu zilikuwa zinanipa fursa moja kwa moja kuwakilisha Tanzania. Kwa mfano, unakuta labda nilivyokuwa nafanya kazi kama mshauri wa masuala ya ajira kwa bara la Afrika, kuna mikutano. Nakumbuka kwa mara ya mwisho niliwahi kukutana na hii naisema exclusively, yani naisema kwa uchungu pia zaidi. Niliwahi kukaa meza moja na Mzee Mkapa
Yeah, nakumbuka zile picha.
kwa kazi zangu ambazo nilikuwa nazifanya. Mzee alikuwa amekuja, yeye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi wa South Center. South Center ni kituo ambacho kianzisha Mwalimu Nyerere Geneva. Mimi nilikuwa pale nimeenda kama visiting researcher kutokea UN, nikaenda pale kufanya utafiti wa masuala ya biashara ya kimtandao inaitwa digital trade and e-commerce na manufaa kwa Afrika. Kulikuwepo na mambo mengi sana ambayo nchi zilizoendelea zilikuwa zinayaweka, lakini yangeweza kuhatarisha maendeleo ya Afrika na maendeleo ya. Kwa hiyo tulikuwa tuna coordinate African Group kuonyesha kwamba tunapoenda kwenye majadiliano negotiations, msimamo uwe hapa. Kwa hiyo nikawa nafanya research kuangalia ni vitu gani vitahatarishwa. Kwa mfano mtu alikuwa analeta mzigo wa viatu Tanzania, itakapokuwa digitalized baadaye anaweza yani analipia kodi labda. Alikuwa analipia kodi labda akifika bandarini. Lakini baadaye utakapofika huko labda haleti huo mzigo tena, analeta design tu kwenye print 3D inaprintiwa huku, kwa hiyo nchi inakosa mapato. Kwa sheria na taratibu ambazo zingeweza kuhakikisha kwamba tunajiandaa vipi kupokea huu utandawazi na masuala mazima ya digital trade. Kwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo mzee aliwahi kuja akiwa kwenye mkutano, ilikuwa kukabidhiana madaraka, yeye anaondoka, afa na akawa amepewa Thabo Mbeki. Alipofika pale nikapata fursa ya kuongea naye kwa dakika chache. Neno moja akaniambia, akasema, mwanangu, unapopata fursa yoyote ile hakikisha Watanzania wanakuwa ni kipaumbele. Unawapa nafasi gani Watanzania? Kwa kuanzia pale kila ninapokuwa ninaandaa mikutano, kwa sababu mimi nilikuwa naandaa mikutano kama mshauri wa bara la Afrika, naandaa mikutano, lakini katika hiyo mikutano ninaweza pia nikawa na sauti watu wa namna gani tualike katika mikutano. Na lazima uangalie masuala ya uwakilishi. Kwa mfano nikialika watu wawili Afrika Mashariki, kama mkutano ilikuwa tunataka tualike watu 10, lazima uangalie tena Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini, Kusini, naona kote uangalie. Lakini pia uangalie masuala ya jinsia. Lazima kama kuna wanaume wanne angalau watatu wapo wanawake. Lakini pia uangalie wanaolipa ada, kwa sababu haya masuala ya mashirika ya kimataifa yanaenda kwa ada. Kwa hiyo ili nchi imeshalipa ada au ina madeni. Kwa hiyo unakuta ni kazi nzito, kwa sababu labda nataka niwaalike Watanzania wawili, lakini uzuri Tanzania sasa ilikuwa inalipa ada. Kwa hiyo hapo nakuwa sina unaona, lakini hapo inabidi niangalie tena.
Yeah. Ilikuwa up to date hapo. Kwa hata mkipendelea hujapendelea, una vigezo.
Sijapendelea, unaona, wamelipa ada wana vigezo vyote, unaona, na kwa hiyo ilikuwa ni mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo hayo kwa mfano unaalika katika watu labda 10 walioalika, unahakikisha kuna Tanzania wawili au Mtanzania mmoja. Kwa hiyo ukishamwalika, of course kila kitu kimelipiwa, anapokuwa tu kwenye stage anafanya presentation tayari ni plus, ni nyongeza kwa Tanzania, kwa sababu anaiwakilisha Tanzania. Kama ni swala la sekta binafsi, ataongelea swala la sekta binafsi, watu watajua sekta binafsi ziko vipi Tanzania, kuna jitihada gani na kuna mambo gani yanafanyika katika kuendeleza sekta binafsi, unaona. Lakini namna nyingine ya kuisaidia ni kama kwa mfano kuna nyaraka ambazo tunaandaa mikutano wakati mwingine. 2015 tulikuwa tunaandaa mkutano wa UN wa mambo ya reforms kwenye mambo ya business practice, unaona, makao makuu pale Geneva. Kwa hiyo wakati unaandaa unakuta labda Tanzania labda kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika, unaona kwamba wanataka waibane kwa maswali. Sasa pale ndo unaweza, kwa sababu madocument sio kama unatoa siri za nchi, lakini kwamba document zipo, ndo pale sasa unaweza hata ukajitahidi kujua kwamba katika hili, hata wakati wanaandaa document, hata ukamwambia jamani, hapa ni uongo, unaona, mimi ni Mtanzania, mnapoandika hii document kabla hamjaipublish hakikisha kwamba kuna ukweli. Mkisema Tanzania haijafikisha watu mahakamani kwa mauaji ya albino, mimi nina 1 2 3 4 5.
Unaona? Nina ushahidi, mimi ni Mtanzania, nafanya kazi hapa, niko hapa secretariat, lakini mimi ni Mtanzania, naweza nikwambia kuna watu kadhaa wamefikishwa mahakamani na unaona?
Yeah.
Kwa sababu tu labda kuna NGO imekuja ikaituhumu Tanzania, kuna mauaji ya albino yalifanyika, lakini hawakufikishwa mahakamani. Kwa kabla ile nyaraka au document haijatoka kuwa published, kuna namna fulani unaweza ukacontrol ukiwa ndani kule kwamba isitoe uongo ambao ni kuisingizia nchi ya Tanzania wakati kuna baadhi ya vitu vilifanyika. Kwa hiyo kuna baadhi ya lobbying, lakini pia kwa sababu unakuwa unafanya research unakuwa one mile ahead.
Step, yeah.
Unaona kwamba kuna kitu gani kimeongelea kwa Tanzania? Je, ni cha ukweli? Unaona, unaweza kuwasiliana na wataalamu ambao wako huko. Hiki kitu kinachoongelea ni cha ukweli. Kwa kabla hakijasambazwa, kwa sababu zile ni document zinaweka kwa lugha labda 6 7, ambazo zile lugha zote za UN.
Za UN languages.
Kuna Kichina, kuna Kirusia, kuna Kifaransa, kuna Spaniola, kuna Kiingereza, zile lugha zote ambazo zipo. Kwa kabla haijasambazwa document yote, tuna review mle ndani. Sasa unapo review unaona kuna kitu cha Tanzania, wewe unakuwa tayari uko mle ndani. Unaweza ukamwambia mkuu, ukamwambia hiki kitu kilichoandikwa sio kweli, na mimi nina ushahidi huu, naweza nikakwambia. Kwa kabla hamjakidhibitisha, kijatolewa mle kwenye plenary session, document inaweza kurekebishwa. Lakini pia kuna training, kuna baadhi ya training zinatokea, capacity building, unaona training zikitokea, labda unasema jamani, huku tunaenda Ivory Coast ku train labda wamama wanaofanya kazi za biashara kwenye mipaka, unaona women in cross border training. Lakini unasema huku Tanzania ni nchi ambayo tuna mipaka mingi, kuna wamama wengi, wazoefu wa kutosha.
Tuna uzoefu wa kutosha.
Kwa nini hii training tusipeleke kule? Vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo yani madam unaweza kufanya kazi labda pia lugha, unakuta labda mkuu wa kitengo ni Mfaransa, mimi niko fluent kwenye Kifaransa, nikienda naye nikaongea naye kwa Kifaransa ananielewa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu lugha inakufanya mtu unakuwa karibu, unaona?
Unacheza kwenye
Unaona unakuwa naye karibu kwamba hii training kwani tusipeleke? Unaona? Haya, kuna labda kuna fund, kuna pesa fulani labda walitaka waweze kusaidia kwenye masuala ya masuala labda ya biashara hizi za digital trading, kuandaa mkakati na strategy. Unaambia sasa, jamani, sisi Tanzania labda una nani? Kwa sababu unajua unakuwa na contact na serikali yako kwamba sisi wizara yetu hatuna mkakati huo na tumepungukiwa pesa katika kutengeneza mkakati fulani. Kwa nini hiki kiasi cha fedha mnataka kufanya training hii sehemu nchi fulani na Tanzania haina? Kwa hiyo unakuwa mle ndani unafanya lobbying, japo wakati mwingine zinaweza zisifanikiwe, lakini hata roho yako inakaa sawa kwamba nimepambana.
You play your part, yeah.
Unaona kwamba kuna hii hapa nitamani ifike Tanzania, hiki kifike Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo, lakini pia kuna kujua kwamba kuna bidhaa zipi zinapatikana Tanzania. Unaona inapotokea kuna policy mle kwenye mambo ya biashara, tunafanya policy analysis. Kwa hiyo mnadadavua sera za biashara. Kuna unaangalia ndizi nyingi tunazokula Uswisi zinatoka labda tuseme Costa Rica, au kuna nyingine zinatoka Spain, lakini kubwa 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 nyingi unaona zinatoka huko Latin America. Kwa hiyo unaangalia nani policy, mahusiano ya nchi za Latin America na Uswisi.
Yeah, ndio
Unaangalia kwa nini wao wana import sana kuliko sisi.
wana uwezo huu hapo. Wakati sisi tunadondosha ndizi matata huko tunazo.
Wakati huku tunadondosha. Kwa hiyo ukishaona ile policy unaweza hata ukashauri nchi kwa jamani, ili tuweze kuwa competitive, tuweze kuwa washindani wazuri. Sasa twende kwa wakulima wetu tufanye 1 2 3 4, kwa sababu kuna fursa huku.
Yeah.
Sasa hivi kwa mfano Uswisi najua kwamba wanahitaji sana vyakula vinavyotokana na mimea. Unaona bidhaa zote hizi kuanzia njugu, karanga, korosho, mtama, ulezi, uwele, vyote hivi wanahitaji. Sasa unaangalia soko lao wanatoa wapi hivi vitu. Ukishaona hili soko wanatoa wapi, hawa watu wamewapa incentive gani? Yaani wamewapa kitu gani ambacho kinawafanya wanunue huku na sisi tuwape kitu gani wanunue kwetu. Kwa hiyo ni vita. Ni vita kwa sababu lazima ujue wewe huyu mtu anamuuzia huyu, kwa nini anamuuzia huyu? Sheria, uhusiano kati ya hizi nchi mbili ukoje? Sisi tunaweza tukafaidika vipi na tunaweza tumodify vipi?
Modify vipi policy zetu au yeah.
Unaona? Ni kama tu genge kuuza genge. Mbona huyu anaenda kununua nyanya kwa fulani? Anampa nini? Anamuongeza nyanya moja kila au amemroga
Hamna kusema kwamba huyu amemloga hapo. Hii ni international business bwana, hamna ndumba hapo.
hamna kuoga. Kwa ni incentives, kwa hiyo unakuwa yani unasema kama yani kama kuna watu wako hapa wewe unakuwa mbele. Unaona unakuwa kabisa yani ndo kikubwa katika yani kwamba ili uweze kuleta maslahi mazuri kwa nchi lazima ujinyime, uwe mbele, ujue kwamba miaka miwili ijayo, yani unegotiate kwamba miaka miwili ijayo sasa hivi labda tuseme Ujerumani, unaona wananunua sana sana avocado kutoka Kenya. Kwa nini zimepita Kenya?
Zimenunuliwa Tanzania zikaenda kule, zikapeleka Kenya wakabrand.
Lakini zimenunuliwa Iringa zikapelekwa Kenya wakazipackage, alafu sasa
Kwa nini sisi hatuwezi kufanya hivyo? Na je, labda kuna ile standard zipi zinazohitajika?
ni standard zipi za packaging zinazohitajika?
Kuna sera, labda tuseme kuna sera kubwa ya ile quantity restriction. Kwa nasema kwamba ili uweze kutuletea sisi avocado tunataka angalau tani 10 kila mwaka, na uhakikishe unaweza kuzipata tani 10, kwa sababu usipopata tani 10 sisi tutakupiga fine, kwa sababu walaji wetu wale consumers, labda Ujerumani anakuambia hivyo, watakuwa wamekosa. Kwa hiyo kwamba je, unahakikisha unajipanga hivi ndani ya miaka 5 ijayo tunaweza tukapata tani fulani kuweza kulisha soko la Ulaya. Kwa hiyo unajipanga mapema, unaweka sera, unaangalia mkakati uweze kuexport, kwa sababu pale ndo hela ilipo ya nje.
Mkakati.
Kwa hiyo uwakilishi, nimeongea sana, lakini uwakilishi unakuwa kwenye nyenzo hizo ya kutangaza vitu tulivyo navyo, kuangalia soko, lakini kabla kuangalia soko kufanya analysis.
Yaani
Huyu mtu leo nimekula korosho kwenye supermarket ya hapa Geneva au ya hapa Zurich au ya hapa Frankfurt, hii korosho imetoka wapi? Na kuingia sasa kwenye mitandao, sisi tunaofanya kwenye mambo ya UN trade, kwenye mitandao inaonyesha kabisa ni nani kuna kama website au ni kama software unaweza ukajua korosho kubwa, asilimia kubwa ya korosho inayoingia Ujerumani inatoka wapi. Unaona, asilimia kubwa ya ndizi zinazoingia Uswisi zinatoka wapi? Asilimia kubwa ya labda ya karanga zinazoingia jumuiya ya Ulaya zinatoka nchi gani? Ukishajua zinatoka nchi gani, pale ndo unajaribu sasa kuangalia hawa watu wana nini, wamefanya nini mpaka wakaweza kupata soko, kulipata soko la kule kwao. Sisi tufanye kitu gani cha ziada? Ndio uwakilishi unakuwa namna hiyo. Inakuwa ni kazi, kwa sababu labda una kazi zako ambazo inabidi uzifanya, lakini lazima huwezi kusahau ulikotoka.
ni kazi ya
Unaona, kwa sababu unaenda pale kabisa unajua kwa nini na sisi tusipate.
kwa kweli. Sasa hivi kwa Tanzania unaendeleza vipi hayo ukiwa ndani ya Tanzania na Tanzania zidi kufaidika?
Swali zuri sana. Kuyaendeleza kwa hapa inaweza kuwa hata ni rahisi, kwa sababu unajua watu wengi wa serikalini wana miiko na maadili yao. Ukiwa kule unaweza kumpigia simu labda asipokee, kwa sababu hawezi kujua labda simu yake inafuatiliwa kivipi. Lakini ukiwa hapo unaweza kumuomba, naomba tukutane mkutano sehemu fulani, tuongee masuala haya. Kwa uzoefu wangu kuna baadhi ya vitu nimejifunza tunaweza kuvifanya. Nimegundua labda umesoma kwa labda Wizara ya Habari, Utamaduni na nani. Nimegundua kwamba labda kuna sera ambayo sio nzuri kuhusiana na digital taxation. Unaona? Kufanya mambo ya kodi kwenye mambo ya huduma za kidijitali. Labda hii kodi ungeibadilisha, tungeweza kupata hela nyingi zaidi. Kuna pesa zinapotea kwenye digital taxation kwa sababu hatujajua ni namna gani ya kukusanya. Na inaweza kuwa ni sustainable, yani ni kodi ile ambayo ni endelevu. Yani sio kwamba nakupiga wewe kwenye channel yako afu kesho nafunga channel. Ni kama umemkamua ng'ombe zaidi afu ng'ombe amekufa, kesho unamkamua nani?
Ndio hapo.
Unaona? Kwa tunapoongelea kodi tunaongelea kodi endelevu.
4 bila hapo.
Ninapata kodi kutoka kwa Makulilo na Makulilo aendelee kufanya biashara ili kesho nifanye nini?
Win win.
Anipe kodi tena.
Nipate kwa
Kwa hiyo unajua ni wangapi wanachukua nyimbo, wana stream labda nyimbo kutoka sehemu fulani. Unaona? Huku zamani mtu akileta bidhaa yake, ni kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, akileta bidhaa yake itapita bandarini, atalipia ushuru. Lakini siku hizi mtu anaweza akaleta bidhaa au huduma yake akiwa Marekani akauza na asilipe kodi, kwa sababu watu wanaweza wakaiona huduma kwa mtandao, wakaiconsume, wakaila kwa mtandao na wakalipia kwa mtandao na kila kitu.
huko huko.
Kwa hiyo kuna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba hata kama sio kodi kubwa tunapata kwa namna hiyo? La sivyo unakosa mapato, kwa sababu unapokuwa mtu ana uwezo wa kununua nyimbo au wa kuangalia video au wa kuangalia movie akalipia akafanya subscription kila kitu, na Tanzania haijapata chochote, maana yake kule kuna mapato yanapotea. Unaona? Sisi wazawa wa huku ilibidi hata kodi wafikirie, ambao kwa sababu sisi industry yetu, digital industry, unaona, bado ni changa. Kwa kama ni changa lazima kuilea kwanza.
Sawa.
Kwa mtu akianzisha channel ya TV ya YouTube, msimwekee sheria nyingi nyingi. Mwekee tu kwamba kuna maadili yetu na taratibu zetu, fuata hizi. Watu waendelee, tuilee hii industry. Unaona? Ili baadaye ni kama una watoto wa ng'ombe 10. Lazima uwalishe, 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 baadaye kesho watoe maziwa wafanye nini? Ufaidike. Lakini ukianza kuwapiga makodi mapema mapema hivi, baadaye hakuna. Kwanza ile unani creativeness utaiharibu. Unaona, ubunifu utaharibu. Kwa sababu lazima mtu penginepo aharibu hapa, aharibu hapa, ajifunze, aendelee, aendelee. Kwa hiyo kuwajulisha kwamba huku tungepata mapato zaidi, huku tungepata mapato zaidi, hapa tungelea.
Watu wakue. Kwa hiyo kuna namna hiyo kwamba kuna vitu nilivyokuwa nje nisingeweza kumwambia. Kwa bahati nzuri nimeinvolve na baadhi ya watu ma seniors tofauti tofauti. Kwa hiyo nina access wakati mwingine ya kumwona hata waziri fulani. Unaona?
Yeah.